Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji katika kurasa huu wa YouTube wa Adventist Pilgrim, ninapenda kuwashukuru kwa kuendelea kutoa ushirikiano wenu katika kutazama na kusikiliza maudhui katika ukurasa huu. Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Eliudi Emilio Payovera, na kwa siku ya leo tunakwenda kujifunza somo ambalo kwa wengi yawezekana ni somo lililozoeleka, lakini ni jambo la muhimu la kujifunza katika siku ya leo. Somo hili linahusu kanuni za uzima au amri kumi za Mungu. Ni jambo ambalo limezoeleka kwa wengi. Ukisikia kwamba mtu anasema amri kumi, mtu atasema labda ni usiue tu, usiibe, na wengine wanasema mambo mengi kwamba labda ziliishia pale msalabani au kadhalika, lakini kwa leo imempendeza Mungu, tutakwenda kujifunza kwa kina ni nini hizi amri kumi na ni nini hasa kinachomaanishwa kwenye amri hizi na zina umuhimu kiasi gani kwenye maisha yetu. Kabla hatujaendelea tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupa fursa njema ya kujifunza neno lako. Masaa haya tunaomba wabariki wasikilizaji na watazamaji wa fundisho hili ili likainue mioyo yetu na kuitakasa katika kweli yako, kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Kutoka, Mungu aliwakumbusha wana wa Israeli kanuni zake ambazo zinajenga mahusiano kati yake na wanadamu aliowaumba. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, baada ya kuwa Mungu amewakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, amewavusha katika bahari ya Shamu, amewafikisha katika jangwa la Sinai wakielekea kule Kanani, Mwenyezi Mungu aliwakumbusha watoto wake amri na kanuni ambazo kupitia kwazo wangeishi kwa amani, wangeishi kwa umoja na pia wangetambua kazi au nafasi ya Mungu katika maisha yao. Amri hizi ziko 10. Zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza hadi la 17. Kabla Mungu hajazisema amri hizi katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza na la pili, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwanza kabisa Mungu wa mbinguni anaanza kwa kuwaambia wana wa Israeli kwamba yeye ndiye aliyewatoa katika nchi ya Misri. Hii ilikuwa ni kwa wana wa Israeli. Kwa leo tunaweza tukasema yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye anayekupa chakula. Yeye ndiye anayekuhudumu katika mahitaji yako ya kila siku. Unalala, unaamka ukiwa salama ni kwa ajili ya Mungu. Unavuta pumzi ni kwa ajili yake. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwamba Mungu pekee wa milele anayeishi kwa nafsi yake mwenyewe, ambaye hajaumbwa, yeye ni Mungu, hajaumbwa kama sisi ambavyo ametuumba yeye, ni chanzo na ndiye anayedumisha uzima wetu. Unapoishi leo ni kwa sababu Mungu anakukumbuka, kwa sababu Mungu anakujali. Kwa sababu hiyo basi, Mungu anastahili heshima na ibada yetu. Mwanadamu anazuiwa kukifanya kitu chochote kukipa nafasi ya kwanza katika hisia zake, kukipa nafasi ya kwanza katika huduma anayoitoa. Na jambo lolote linalomfanya mwanadamu apuuze mapenzi ya Mungu au apuuze kufanya kazi pamoja na Mungu au kazi ya Mungu, jambo hilo mwanadamu analifanya kuwa Mungu. Wakati fulani tunasoma katika Biblia anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali, na mali akizita kuwa Mungu. Watu wengi hawamwabudu Mungu au hawatoi nafasi yao kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya mihangaiko ya utafutaji wa fedha. Mungu hajakataza kutafuta fedha, hajakataza watu kwenda katika maeneo ya maburudisho, lakini wanapofikia hatua ya kumsahau Mungu na kuviweka hivyo vitu kipaumbele kuliko Mungu, na wakati mwingine kuachana kabisa na huduma ya Mungu kwa ajili ya mambo yao hayo, Mungu anasema tunavifanya hivyo vitu kwa Mungu, na Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila Mungu. Katika hisia zako, katika upendo wako, cha kwanza kabisa kinachostahili ni Mungu. Katika heshima yako anayestahili ni Mungu. Fungu la 4 Mungu anasema amri ya pili inayofanana na amri ya kwanza, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri hii ya pili inazuia kufanya sanamu. Katika zamani za kale watu walikuwa wakifanya sanamu, na hapa anasema sanamu mfano wa kitu kilicho mbinguni wala kilicho duniani. Na sehemu nyingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 anafafanua zaidi anaposema sanamu, anasema alikuwa anamaanisha sanamu. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 anasema fungu la 15 anasema jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka katika moto. Msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama aliye duniani au mfano aliye wa ndege arukaye mbinguni. Kwa hiyo anazungumzia sanamu na akiwa wazi kabisa kwamba sanamu inaweza ikawa ni mfano wa chochote kilicho mbinguni. Mbinguni anaishi malaika, mbinguni yuko Mungu.
Mbinguni yuko Yesu Kristo Bwana wetu. Biblia inasema usifanye sanamu mfano wa vitu hivyo, na chochote unachodhani kwamba kipo mbinguni usifanye sanamu ya kitu hicho. Watu wa zamani za kale walikuwa wakimwabudu Mungu kwa njia hiyo, wanatengeneza sanamu fulani, wanasema wanatumia sanamu kumwakilisha Mungu, lakini Mungu anakataa. Na kwa nini anakataa? Anasema katika kitabu cha Zaburi 15, Zaburi sura ya 15, Mungu anadai Zaburi sura ya 15 anasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, fungu la tatu. Kwanza ukianza fungu la pili anasema, kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wako? Fungu la tatu, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda. Sanamu zao mataifa ni fedha na dhahabu, kazi za mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazishiki harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Kwa hiyo Mungu katika mafungu mbalimbali ya Biblia, ukienda kusoma hata katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Mungu akielezea kwa habari ya mgogoro wake na sanamu wanazofanya watu kumwakilisha Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Mungu anasema Warumi sura ya kwanza ukianzia fungu la 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na ya mnyama na vitambaavyo. Kwa ajili hiyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Sasa unapofanya sanamu unamfananisha Mungu asiyeharibika kwa mfano wa vitu vinavyoharibika. Mungu anasema anachukizwa na mambo hayo. Mungu yuko mbinguni, yuko karibu nasi kuliko tunapoweza kufikiri. Tunapoweza kumuomba moja kwa moja akatusikia. Hataki kufanya sanamu mfano wa kitu chochote, mfano wa Yesu, mfano wa malaika, mfano wa kilichokufa, mfano wa kilicho hai. Tena Mungu katika ile anasema wanaozifanya anawapatiza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia, lakini anawarehemu maelfu wanaompenda na kushika amri zake. Amri ya tatu inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 7, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Amri hii haikatazi tu viapo vya uongo au kuapa hapa tu kusiko na sababu, bali inatukataza kulitaja jina la Mungu katika namna ya urahisi rahisi. Yaani mtu tu kidogo ametaja Mungu, kidogo ametaja. Angalia sala ya Bwana, ukiangalia sala Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hata jina lake halijatajwa, Yesu analitaja kwa namna ya kichwa. Jina hili linapotajwa mbinguni, malaika wanasujudu, malaika wanaliheshimu. Lakini watu wanapolitaja kwa rahisi rahisi, Mungu anachukizwa. Lakini pia amri hii, mbali na kukataza kuapa kwa uongo au kuapa hapa na kulitaja jina la Bwana Mungu bure, lakini pia amri hii inawahukumu wale wote ambao wanajificha matendo yao katika mwamvuli wa dini, wakati wakiliitia jina la Bwana katika mahekalu, katika misikiti, wakirudi katika maisha yao ni washirikina, ni waizi, ni watu ambao wanatakasisha fedha, wanafanya kila aina ya maovu wakificha katika mwamvuli wa dini. Biblia inasema maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kwa kufanya hivyo wanajichumia hatia ya amri hii ya tatu. Amri ya nne inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri hii ililenga kuonesha mamlaka ya Mungu kwetu. Hii ni ukiangalia nyingine, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usitaje jina la Bwana Mungu. Lakini amri hii inahusu siku, wakati. Mungu anajua unaweza kuwa busy, kwanza inahusu pumziko na wakati, kwamba siku ya saba ya juma Mungu alipumzika ili kuenzi uumbaji na ili kuenzi ukombozi wake aliotukomboa kutoka katika dhambi. Mungu anataka tupumzike, na sio sisi tu. Anataka upumzike wewe, apumzike mtoto wako, apumzike binti yako, apumzike mjakazi na mtumwa wako, na kazi na wote wanaofanya kazi nyumbani mwako wapumzike. Watu wanawatumikisha watu katika maofisi yao na katika nyumba zao, na hata watu wanajisahau kutokana na utumwa huo, wanajisahau kwamba na wao ni binadamu. Lakini katika siku hiyo lazima kila watu wahisi usawa na wahisi pumziko. Watoto wahisi utulivu katika familia, wazee waliopo wote wahisi pumziko. Lakini pia hiyo ni ishara ya kuwa Mungu azifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo kwa siku sita. Hii ni ishara inayotukumbusha kwamba si watu walitokea na mabadiliko ya miaka, mamilioni ya miaka, bali watu sisi ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Sehemu nyingine katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20, katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20, kitabu cha Ezekieli sura ya 20 fungu la 12 na la 20, maandiko matakatifu yanasema, fungu la 12 Ezekieli 20 anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Fungu la 20 anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Biblia inasema kupitia hizi sabato zitawatofautisha, zitawatambulisha kwamba Mungu ndiye anayewatakasa. Zitawatambulisha kwamba wao wanamilikiwa na Mungu.
Zitawatofautisha na mataifa. Na Sabato ni moja tu. Biblia imesema siku ya saba utapumzika, siku ya saba ya juma. Na siku ya saba ya juma kwa mujibu wa Biblia na tamaduni za zamani za Kiyahudi na watu ni siku ya Jumamosi. Hiyo inajulikana na ndio Sabato pekee. Ukisoma katika kisa hata cha Yesu inaonyesha kabisa kwamba kwenye Luka 24 pale kwamba Yesu alizikwa siku ya Ijumaa kwa siku ya maandalio, Sabato iliingia, na siku ambayo Yesu alifufuka inaitwa siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili. Amri ya nne inakutaka siku hiyo upumzike. Kwa kweli unaweza ukawa hauna sababu ya kupumzika, lakini amri hii inakutaka upumzike kwa kuwa Mungu ameagiza. Sio kila kitu ambacho Mungu ameagiza kinaweza kuwa na sababu au mantiki katika akili yako, lakini Mungu aliyekuumba, ambaye Mungu anatunza afya na uhai wako, amekuagiza upumzike. Katika Kutoka 20 fungu la 12 maandiko yanasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katika amri hii wazazi wanapewa heshima ya juu sana, kwamba wanastahili upendo na heshima ambao hapaswi mtu yoyote kustahili katika dunia hii. Mungu mwenyewe ambaye ameweka majukumu ya msingi ya nafsi ambazo ameziweka chini ya uangalizi wao, ameagiza kwamba katika maisha ya awali ya maisha ya mtu, wazazi wanaweza kusimama katika nafasi ya Mungu kuwaelekeza watoto wao yaliyo mema na yaliyo mabaya kama ambavyo Mungu angeweza kuwaelekeza. Kukataa mamlaka halali ya wazazi ni kukataa mamlaka ya Mungu. Amri hii ya tano inawataka watoto sio tu kuwaheshimu na kujishusha kwa wazazi wao na kuwatii, lakini pia kuwapenda na kuwaonyesha upole na kupunguza mizigo yao. Wako watoto wana tabia mbaya kabisa katika dunia hii. Wakitoka nyumbani kwa wazazi wao wakienda mashuleni, wanaongeza mahitaji juu ya mahitaji. Oh, mara nimeishiwa chakula. Oh, amekaa mara nimeishiwa hiki. Wazazi wanataabika na najua hali ya mzazi wake ni maskini, anapambana, lakini yeye anaongeza mamilioni ya mahitaji na mafedha mengi ambayo yanamfanya mzazi akose amani. Lakini amri hii inatukataza, inasema tunapaswa kuwapunguzia majukumu wazazi wetu. Tunapaswa kuhakikisha wazazi wetu wanafurahia uwepo wetu. Tunapaswa kulinda heshima yao. Kuwasema vibaya wazazi, kama mzazi wangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, hapana, tulinde heshima zao, kuwafariji wakati wa uzee. Lakini amri hii inahusisha heshima kwa viongozi na watu ambao Mungu amewaweka watusimamie katika namna moja au namna nyingine. Amri ya sita inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 13, inasema usiue. Ni maneno mafupi tu, usiue. Amri hii inakataza matendo yote yasiyo ya haki yenye lengo la kufupisha maisha. Yaani jambo lolote ambalo sio la haki na lengo la kufupisha maisha linazuiwa hapa. Roho ya chuki, roho ya kisasi, kupendelea matendo ambayo yanaharibu afya zetu na afya za watu wengine katika ulaji, unywaji, kuwachukia. Biblia inasema wakati mwingine kwamba anayemchukia ndugu yake, katika waraka wa kwanza wa Yohana, anayemchukia ndugu yake ni muuaji, anamfyorea jirani yake anastahili mabaraza. Tendo lolote ambalo linachukia uwepo wa mtu fulani, uwepo wangu, unakula na kunywa vibaya. Leo tuna maprofesa wengi wapo hapa Tanzania kama kina Profesa Janabi na wengine ambao wanatufundisha jinsi ya kula na kunywa vizuri ili tuweze kuwa na afya njema, lakini tunapuuza. Upuuziaji wa kanuni hizi za afya zinazoleta afya njema unahesabika kama ni uuaji mbele za Mungu. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu tuliopewa na Mungu. Mtu yoyote akiharibu mwili wake, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Amri ya saba inapatikana Kutoka 20 fungu la 14, inasema usizini. Amri hii inakataza sio tu tendo la uchafu la kukutana kwa binti msichana na mvulana ambao sio wanandoa, lakini pia mawazo machafu. Kuta mtu anakaa, Yesu anasema mwangalie mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye nafsini mwake. Mtu anakaa anaona binti amepita, lakini anasema ni kwa sababu tu mazingira hayaruhusu. Mtu anayefanya hivyo kwa sababu amekosa fursa, anawaza uchafu. Biblia inakataza, inasema usizini. Na amri hii inalinda heshima ya ndoa. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Usichafue utakatifu wa ndoa. Usiingie kwa mke wa jirani yako. Wala usifanye chochote ambacho kinadharau, kinafanya kuvuruga ndoa za watu. Mungu atakuadhibu. Amri ya nane inasema, amri ya saba inasema usizini. Amri ya nane inasema usiibe. Anasema amri hii inakataza wizi wa umma na wizi binafsi wanaofanya watu. Amri hii inakataza kumuibia mtu, kushughulika na biashara ya utumwa. Unashughulika na biashara ya utumwa, unafanya watu kuwa watumwa. Inakataza vita vya ushindi, mashindano. Unamchafua mtu ili ushinde. Inakataza ukabaji na wizi wa kawaida. Inataka kuwa mwaminifu katika detail ndogo ndogo sana za maisha. Kujitengenezea faida kupita kawaida, unaenda unajumua, unarangua mazao. Hii ndizi, mkungu wa ndizi bwana ni 500, kule soko ni baya. Ah bwana, mimi mkungu nitakupa 500, alafu unaenda unauza 30,000, faida 25,000.
Mtu ameupalilia mkungu wake toka ukiwa mdogo mpaka unakuwa mkubwa, unaenda unamdanganya, unajitengenezea faida kupita kawaida. Huo ni wizi. Biblia inakataza kuiba, kujitengenezea faida kupita kawaida kiasi cha kuwaumiza watu wengine. Huo ni wizi. Inataka kulipa madeni. Wale ambao wana madeni na wanaona sio halali kuyalipa madeni, ulikopa ukiwa na shida, lakini unaona kwenye ulipaji unapata ni shida. Huo ni wizi. Ulimdanganya mwenzako ukamuibia. Mambo hayo yanakatazwa na amri hii. Madeni na mishahara. Umeajiri watu walipi mishahara au unawadhulumu mishahara yao, huo ni wizi. Inasema jaribio lolote la kujinufaisha kupitia ujinga, udhaifu au mapungufu ya mtu mwingine linasajiliwa katika vitabu vya mbinguni kama wizi. Kwa sababu fulani ni mjinga, kwa sababu ni mdhaifu, unajaribu kujinufaisha kupitia udhaifu wake, huo ni wizi. Amri ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kuzungumza mambo ya uongo, jaribio lolote au kusudi lolote kumdanganya jirani yako, hapa linahusishwa na ile kusudi ndio uongo wenyewe. Hata ikiwa katika mkonyezo wa jicho unakonyeza kumdanganya, eh? Mjongeo wa mkono au muonekano wa uso wako uko katika udanganyifu, utamshuhudia jirani yako uongo. Kauli ambazo zimekuzwa, inawezekana ikawa ni ukweli kabisa unausema, lakini umeukuza kupita ukweli wenyewe, hivyo ni uongo. Wakati mwingine hii amri inahusisha pia jaribio la kuharibu sifa ya mtu, kumchafua mtu. Ni kweli umemwona anafanya kosa. Maandiko yana kanuni kwamba ukimwona anafanya kosa nenda ukamuonye, kamwambie kwamba anachofanya sio kitu kizuri, lakini unaenda kutangaza huko, unachafua hadhi na sifa yake. Maandiko yanauhesabu huo, japokuwa ni ukweli, yanauhesabu kuwa ni uongo. Na kwa kweli, kwa kuwa huyu mtu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, unamsaidia shetani kumtukanisha Mungu. Kwa hiyo utajibu mbele za Mungu kwa hayo. Na amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, inapatikana Kutoka 20 fungu la 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kutamani. Kutamani. Huu ni mzizi wa dhambi na makosa yote. Ama matakwa ya kibinafsi ndio yanazaa dhambi, matendo ya dhambi. Yeye ambaye anatii amri za Mungu atajiepusha mbali na tamaa za kila aina. Rafiki zangu, kanuni hizi ukiziangalia, Mungu hakuzitoa ili ajinufaishe, ni kwa ajili ya maisha bora ya sisi wenyewe. Na kwa kweli hii ndio tabia ya Mungu. Biblia inasema amri hizi zimegawanywa katika makundi makuu mawili. Amri ya kwanza mpaka ya 4 inahusishwa na neno mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na amri ya 5 mpaka ya 10, Mtume Paulo anasema kwamba ni katika kitabu cha Warumi 13 kwamba ndio inafunga neno mpende jirani yako kama nafsi yako. Na zote kwa pamoja ni upendo. Upendo. Na tunapoelekea miisho ya nyakati, wakati dunia ikiwa imechafuka, kila mtu anawaza ubinafsi na mambo yake, Mungu anatuita tumrudie yeye. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 fungu la 6, wito wa Mungu anasema, fungu 14 fungu la 6, Ufunuo, wito wa Mungu anasema, malaika mwingine akaruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Atahukumu nini? Anasema katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 12, Mhubiri, Mungu anasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 ukianza fungu la 13, anasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na ushike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo Mungu atatuhukumu kutokana na amri zake, kwamba tumche na kushika amri zake. Na kwa kweli sio kusudi la Mungu kuwahukumu wanadamu eti wahukumiwe mauti. Wanahukumu, matokeo ya hukumu ni uzima au ni mauti. Sasa Mungu anataka tumche yeye na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunamwamini Yesu, tutaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani na si kwa matendo. Lakini hizi amri za Mungu ndio njia ambayo wale watu ambao wamemwamini Yesu na kuamini kuwa wataokolewa kwa neema kwa njia ya imani na si kwa matendo, wataishi maisha hayo. Maana umesikia anasema tunaongozwa na Roho, na tunda la Roho ni upendo, na upendo ni kushika amri za Mungu. Biblia inasema wakati fulani katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 anasema kwamba yeye asemaye kuwa amemjua au anampenda wala shiki amri zake ni muongo. Na kama tunda la Roho la kwanza ni upendo, maana yake mtu anasema sana mimi na Roho Mtakatifu, hamna haja ya kuzishika amri za Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana Anasema huko anakosema ni kumpenda Mungu, anasema kila mtu, waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la kwanza, kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake si nzito. Unaposema unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Anakaza kabisa katika Yohana hiyo hiyo, waraka wa kwanza Yohana 2, anasema yeye asemaye nimemjua, fungu la 4, wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Rafiki zangu, tunapoishi katika wakati ambapo dunia inataabika, ulimwengu unazofika, maadili yanapungua, tusio watu ambao tunachangia katika machafuko ya dunia. Kwa maana Biblia inakiri wazi kwamba machafuko ya dunia hii, ninapoelekea mwishoni, katika kitabu cha Isaya, Biblia inakiri wazi kwamba dunia hii inachafuka kwa sababu watu wanazikataa amri, wanazikataa sheria za Mungu. Katika kitabu cha Isaya 24, Biblia inasema dunia, fungu la 3, itafanywa ukiwa, itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazofika unazimia, watu wa kuwa dunia wanazofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa wameteketea, na watu waliosalia wakawa wachache tu. Machafuko yote yanayotokea duniani, vita, rushwa, wizi, ung'ang'aniaji wa madaraka na mauaji yanayotokea na utekaji, ni kwa sababu watu wameikataa sheria ya Mungu. Hivyo wewe unapoikataa sheria ya Mungu unachangia kueneza roho mbaya katika jamii, unachangia kueneza uvunjifu wa amani katika jamii. Kwa kweli Yesu Kristo atakuja, atakuja. Wale waliomwamini na kushika amri zake walieneza upendo katika jamii. Wale walioamini na kushika amri zake hawakuwatenda wengine jeuri, hawakuwadhulumu watu mishahara, hawakuwadhulumu watu, waliwalipa madeni yao, waliwapenda ndugu zao, hawakuzini, hawakuharibu mabinti za watu, walitenda, hawakuwachukia ndugu zao, waliwapenda. Bwana Yesu Kristo anakuja, na anakuja na ujira mkononi mwake, atahukumu kila mmoja sawasawa na kazi zake. Kwanza muamini Bwana Yesu. Pili, ishi kwa kufuata amri zake takatifu. Utakuwa na heri, utakuwa na heri katika dunia hii, utakuwa na heri katika uzima wa milele. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, comment maoni yako kuhusiana na somo hili, na usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kupata ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Ninakushukuru Baba Mungu wa mbingu na nchi, uliyetupa fursa na dakika hizi chache kujifunza neno lako. Tubariki. Umeahidi katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 kwamba utaandika neno hili, amri hizi katika mioyo yetu na katika nia zetu. Andika katika nia za wasikilizaji ili waweze kuziona katika macho na mtazamo wa kimbingu, wakabarikiwe siku zote za maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.